Now to other issues and now to the ongoing drought, and the situation is getting more acute. In Marsabit, thousands of livestock are dying by the day as residents seek fresh pasture in vain. Water pans dug out by the county government have dried up as the rains appear far away. Earlier this evening, our reporter Caroline B gave us the following update from Marsabit.
I'm actually here in Bargabo area, one of the worst affected towns with the drought. Animals have died. This general situation is that people do not actually have food in terms of relief food. It is a problem. And as you can see, that is just one of the animals, that is a donkey that might have succumbed to the heat or the very dire weather conditions. Must have been yesterday. And from the area vicinity is that animals are really dying. Just to remove the stench of this town is that the residents have decided to burn the carcasses of these animals because once you reach to these areas, the smell that fills the air is that of rotting animals. And people are also fearing that if assistance does not come anytime soon, then they will also join in the animals and being part of the statistics.
Wanyama yote nimeisha, hasa ng'ombe, kondoo na mbuzi, punda, hata ngamia saa zingine wameanza kukufa. Hakuna hata chakula tunapata. Resource yao wanategemea kuteka maji ni zaidi ni punda. Punda sote zimeisha. Kila siku tunapiga kelele kwa serikali ya county, serikali ya county hairespondi. Mnaona sasa mpaka tukaona tulikose waliitana, alafu sasa tutegemee tuombee tu Mungu wetu awasaidie, kwa vile tume kusema half of the population ni wale walikuwa hata zamani wako weak. Sasa kila mtu ni sawa tu, wote wamekuwa weak. Hata wengine kama mtu mko na mlango mbili ya mbuzi, zote zimeenda, mlango moja ya ng'ombe imeenda. Kwa vile wewe mnajua, ukiona kama watu wengine wamejishinda hata kujisaidia, wale wanasaidia ndio sasa watu wengine. Wale wako nyumbani, watoto na wazee, lazima kungoja tu kifo.